Kazi yetu inaanza, tupo kwenye bonge moja la hoteli na hii ni out ambayo imefanywa na hii familia. Of course ni familia ya kitajiri, lakini ni familia ambayo pia mama pamoja na kaka hawapendezwi kabisa na kumsaidia house girl kwenye majukumu ya kazi, kwa sababu wamekuja naye pia kwenye hii out yao. Kwa kifupi, kuna huyu Bishosti hapa nyuma anamwonea huruma sana mfanyakazi wao wa ndani vile ambavyo anateseka na majukumu. Huyu dada wa kazi anaitwa Ariana. Sasa tazama ambavyo ana hasa na haya mabegi. Of course wamegoma kabisa asisaidiwe. Mama amekuja hapa anafanya booking za chumba, na of course ili upate chumba kwenye hii hoteli lazima ufanye wiki moja before haujaja. So hapo unajitambulisha tu, mimi ndio Mrs fulani, wana check out, wanakupa room yako. Sasa huyu mshikaji akamsaidia bidada wa kazi mabegi na vitu vyake baadhi kwa ajili ya kumsaidia kwenye uchovu. Bishosti wakati ameshika kiuno amechoka, akaja mama akamwambia, oya blaza, please naomba utuache na hii kazi yetu, unajua tusikusumbue na majukumu mengi, tunaweza tukahandle wenyewe. Haya mabegi atayabeba tu huyu dada kwa sababu tuko wengi vile tunatosha. Baada ya mshikaji kuondoka, mama akamwambia, oya unajisahau sana, si ndio eh? Kwa sababu nimekupa wigi yangu leo umevaa, basi unajikuta wewe umekuwa madam, unaacha kufanya kazi zako, umeanza kutafuta wafanyakazi, unawasumbua watu hapo hotelini. So Bishosti ikabidi mabegi ayashushe kwenye hii crane, inabidi ayabebe mwenyewe kichwani. Bwana we, mambo mazito kweli kweli. Eh bwana, unaitazama hapa inaitwa Iflix Movie Recap, niambie unaitazama kutokea pande za wapi, dropisha comment yako twende sawa, niambie vile una enjoy na kipi zaidi unajifunza. Sasa wao tayari wamefika huku juu kwenye room yao na wanaangalia vile room inavutia. Sasa hapa wanafurahi sana vile wanaitazama room. Mshikaji anapenda maisha mazuri kinoma, yeye kila kitu kizuri akikiona anadandia. So Bishosti huyu hapa, yeye anaitwa Zendaya, akamwambia hem, tulia kidogo nikuonyeshe vile ambavyo watu wao wanakaa ni pazuri. Mshikaji anasema oi mama, ulijuaje kama kuna maeneo mazuri hivi duniani? Nimefurahi umenileta. Wow, cheki huku, cheki huku. Ukitazama ni maeneo mazuri kweli, mimi navutiwa. Akaja hapa akatazama mandhari nje, anaona poa sana, akaweka na mapazia asogee kidogo, anaona nje fresh, kuna pisi kule zinapita zinanyashi, anapenda vitu hivyo. Sasa baadaye Bishosti amekuja na mizigo hapa ndani akiwa amechoka kinoma. Mshikaji akaja akamcheki, oya, hey, kamtekenya kiuno, oya njoo basi kidogo, nataka niguseguse vitu, si unajua tena watoto wa kiume bana, utukutu mwingi. Sasa akaja dakika 3, huyo hapa Bishosti ni dada wa mshikaji, hawapendani kwa sababu ya hizi tabia za mshikaji kama unavyoona. Akamwambia una tabia gani wewe, kwani upendi kuchukulia hata watu wengine kama ni binadamu kama wewe? Mshikaji kamwambia wewe, sikiliza, acha kuniingilia kwenye mambo yangu, kuna siku utakuja kuniingia vibaya afu nitakuchezeshea vibao. Asa Bishosti akawa amekaa hapa akamwambia pumzika bana, najua umechoka sana, ngoja nikusaidie hizi kazi hapa ndogo. So huyu Bishosti ana huruma sana. Huyu hapa anaitwa Zendaya kama nilivyokujuza, kama amebeba mabegi anaenda ndani. Mama kaja, Ariana unaleta masiara kofi, kwa nini unapumzika alafu mizigo yako unampa mwanangu abebe wakati mwanangu ni bosi wako? Yaani inawezekanaje? Nimekuambia kukupa hicho kiwigi leo uvae, haujaanza kuwa madam house hapa ndani. Vitu gani unafanya? Mbeba begi lako, msalaba wako utakufa nao. Oya, wanambebesha mabegi kila sehemu, kushoto, kulia, hapa kazi ipo, naambiwa kama TMK tu. Bana wanasema Temeke kazi ipo, dada huyu hapo, huyu kazi anayo. E bana, wanasema kila mtu atakufa na msalaba wake. Mama ana huruma hata kidogo. Basi bwana, leo ni alfajiri fulani hivi, wametoka nje huku wanaendelea kufurahia mandhari yao, wanakuja hapo wanacheck, unaona kuna swimming pool kali na nini, mambo yanaenda safi kabisa. Kwa kifupi, mambo yako bam bam, wataalamu wanasema mambo ni moto. Basi bana, maisha yakawa yanaendelea kama unavyojua tena, mambo ya kuenjoy. Hawa hapa kila mtu anaongea la kwake, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, lakini Bishosti huyu hapa anaitwa Zendaya, muda wote yuko na mfanyakazi wao anaitwa Ariana. Kama hivyo wanaenjoy na hapendi kujoin nao kwa sababu wana tabia za kumtenga. Kwa hiyo huyu Bishosti anaona isibera pia kama atakuwa naye muda wote. Baadaye wamekuja huku juu. Hii ni situation tu ya kutembea, wanatembea kweli hapa ndani, wanafurahia mandhari kama hivi. Unaona wanakuja huku, wanacheki mazingira mengine ambayo walikuwa bado hawakuyaona. Mshikaji anasema da mama, unajua huku kuko poa sana, lakini nyie huko nyuma mbakini huko huko, msitusogelee sana kwa sababu eti wameongozana na house girl. Baadaye mzigo unatuleta hapa. Hapa ni Zebreni, mshikaji anaitwa Jay amekuja kwa Bishosti anaitwa Zendaya, anaitwa Ariana, anamuenjoy, anamwambia oi, nafurahi kukuona wampoto, alafu najua vile unanifagilia sema unazuga tu, afu leo sikiliza, tumalize mchezo wetu bwana, sikiliza, najua kidogo kinataka kupata vitu, tulia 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 tulia, wanaume tuingia, tulia.
Hasa mshikaji akawa anataka kufanikisha jambo lake. Baadaye amekuja bi mkubwa akamuuliza mshikaji, kitu gani ambacho unakifanya kwa mwenzio? Akamwambia, sikiliza mam, huyu alikuwa anataka kunirukia, alikuwa anataka kuweka kitu yake mese mwenzie. Mshikaji akamwambia, oh, sikiliza mam, huyu ni muongo sana. Mimi nilikuwa namuelekeza kwamba inabidi afanye usafi, sehemu zote hizi ni chafu. Alafu akalambata. Mama akamwambia, unawezaje kumwambia mwanangu, anawezaje kukupa kazi ufanye and then ukawa humsikilizi, alafu unabishana bishana naye? Jamaa yuko nyuma pale anamwambia, mama ndio mimi namuelekeza, anakuwa haelewi. Da, Bishosi anaona dunia chungu. Oi, kwa nini Mungu umetufanyia hivi wengine? Mshikaji hakuchoka bana, dakika mbili kaja hapa nje tena, mchezo ni ule ule, kamwambia wasikiliza, alafu unajua unavyoleta shida shida hivi utakuja kuharibu mambo. Ah, mshikaji kamwambia hivi ukoje wewe unashindwa hata kuniheshimu? Ah, mshikaji haelewi. Yaani yeye akiwa nje ndani anataka tamu yake. Kamtia kofi mshikaji. Mshikaji ile kushika tama amuona mama yake kaanza kushout pia. Mama kachoka. Unawezaje kumtia mwanangu kofi? Yani how dare you? Kamwambia mama, sikiliza, amekuja hapa analeta quarrels, mshikaji anataka tamu kila sehemu, sasa itakuwaje maisha haya? Mama kamwambia usimsikizie mwanangu, mwanangu hawezi kufanya hivyo, hawezi kutaka tamu eti kwako. Baadaye mama akampa adhabu, kamwambia ashike chini na kidole, lakini pili mguu mmoja aweke juu. Sijui naelewa. Baadaye mshikaji kaja, oya, safi sana. Afu staili mama alokupigisha hii inaitwa paka kanusa bomu. Ungekuwa unanipa mimi vitu kama hivi ingekuwaje sasa eh? Kimguu kimoja juu alafu mimi napita kwa nyumba pale. Sasa shida yako wewe mama mtu ubishi mwingi. Yaani ukiona nisikiliza tu, alafu kama utaendelea na huo ubishi wako sasa utakaa hapo hapo mpaka jua litakapozama. Yaani litawaka na wewe litazima na wewe. Baadaye akaja Bishosi huyu hapa, yeye anaitwa Zendaya. Majina kidogo yanaita shida, si ndio? Sasa Zendaya akamwambia Ariana, sikiliza, huwezi ukaishi maisha haya muda wote kama hivi na kukuta umepiga magoti alafu kaka amekukorofisha. Basi bwana, mrembo Ariana akaja hapa kuzungumza na bi mkubwa kutokana na kile ambacho kimetokea kwamba Laz pia unajua tena bwana, sometimes ukiwa kwenye hali ya chini anakosea mtu mwingine inabidi wewe ndio uombe radhi. Basi mama akamsikiliza akamwambia, sikiliza, hizi mambo zisijirudie tena, sitaki kuona, sitaki kuona kabisa. Binti bwana akamwambia mama, lakini mtoto wako kuna muda anakuja juu sana. Akamwambia sikiliza, huyu mtoto wangu sitaki kusikia ukimsingizia vitu ambavyo havimuhusu, kwa sababu hata kukupenda wewe ni bahati. Yaani wewe kupenda tu na mwanangu ni bahati, kwa hiyo usimsingizie. Alafu sio kwamba anakutaka kimapenzi, lakini hata kama ingetokea anakutaka, ulikuwa una sababu ya kumkatazia. Da, oya, ndo kina mama wetu wa African mother. Sijajua kwa wazungu. Basi bwana, kazi yetu natuleta leo Bishosi anaitwa Muna, amekutana na mwamba huyu hapa. Huyu mwamba anaitwa Mr. Gerard. Leo ye yuko pia kwenye hizi apartment, so ni moja kati ya watu ambao wanaishi kwenye huu mji. Kwa hivyo ni kwenye harakati tu za kutambulishana, unajua tena mimi naitwa Madam Muna na mimi naitwa Mr. Gerard, naishi floor namba 3, mimi naishi floor namba 6, so you are welcome. Asante. Mshikaji kapita na mia, lakini bibie kabaki anajichekesha pale. Baadaye mzigo anatuleta inside ndani hapa. Sasa hapa kama ilivyo ada, mshikaji akibaki na time tu akipata nafasi, yeye anataka vitu vyake. Mshikaji kaa beberu, muda wote anautaka. Huyo hapa tena anamvuta. Oya wampoto, njoo basi sikiliza hapo, jua tunaweza tukaipenyesha kwa chini. Kaje sister hapa moto. Oh blaza, una akili gani? Muda wote unakitaka, umekuwa kuku wewe. Yaani siku nyingine mimi nakwambia nakutia mabanzi hata kama wewe ni mkubwa kwangu, kamwambia sikiliza, usinipande kichwani ujue. Mshikaji anakatazama aka ujue unaniingilia kwenye mission zangu, afu one day ujue mimi nitasahau kama wewe ni ndugu yangu, nitakuja nikupande mwenyewe. Basi leo amekaa hapa bwana Bishosi anaitwa Zendaya yuko na Ariana wanazungumza. Anamwambia tu bwana, sikiliza, hebu niambie ukweli. Kitu gani ambacho wanakufanyia hapa ndani? Blaza yangu anakufanyia nini? Utaendelea kukaa kimya mpaka lini? Just niambie ukweli. Kamwambia tu nikikwambia itakusaidia nini? Ah, ni itasaidia nini? Itasaidia nini hata nikikwambia? Baadaye kamwambia sikiliza, blaza yako ana disturb maisha yangu, anautaka muda wote. Eti Kenyeka kaja kumpanikia brother yake hapa. Blaza sikiliza, haya sio maisha, sisi wote ni binadamu, kwa nini uko hivyo? Blaza anacheka. Mdogo wangu, akili za wapi unatumia wewe? Blaza yako anaonyesha urijali, wewe una complain. Kamwambia mdogo wangu sikiliza, cheza mechi zako nichinde mechi zangu. Sasa leo mshikaji wetu Mr. Gerard amechiri hapa, Madam Muna akawa amekuja kuzungumza na mshikaji kidogo kujua biashara za mwamba zinaendaje na nini. So mama anamwambia pia anamiliki kampuni za hapa na pale na nini. So mama anamtazama Mr. Uchebe kamwambia kuna something wrong kwenye ndevu zako hapo, najua Mchebe eh.
Cheki cheki kidogo, kashikashika kidogo Mustacheri. Oya brother kaka anaona freshi. Anyway, basi bwana, leo mama akawa amekaa hapa, mshikaji alikuwa anapita zake sehemu, mama anamwangalia kinoma. Huyu mtoto akaja akamuuliza, mama, mbona umeconcentrate sana kumtazama huyo ankali kipala, ankali mwenye eleni, afu inakuaje? Mama akamwambia, oya wewe mtoto, inakuaje? Mbona unaingilia vitu vya kiutu uzima sana wewe? Sina uhakika na wewe, haya mambo yanatokea wapi? Kamwambia naona unamtazama sana. Leo bana, Mr. Opala huyo hapa Mr. Gerard alikuwa ametoka nje, sasa akawa anahangaika kufungua huu mlango hapa. Akaja huyu mrembo hapa anaitwa Ariana ambaye ni house girl wa familia yetu ile. Kamwambia ngoja nikusaidie tu, huu mlango kufungua ni rahisi. Mshikaji kamwambia mara nyingi nikija hapa napata tabu sana. Kamwambia ni easy tu. Okay sawa, binti kamfungulia. Kamwambia mimi mara nyingi huwa napita hapa na huwa nafungua. Mshikaji kajitambulisha, mimi naitwa Mr. Gerard. Okay sawa, mimi naitwa Ariana. So mara nyingi niko hapa, lakini mama kanituma kidogo hapa ndani, kuna kitu nichukue then niondoke. Mshikaji kadua, oi PC ni aje? Basi hii hapa siku nyingine mshikaji wetu akawa amechiri zake hapa, then anakula upepo. Mama kaja kumpigia story, oya brother kaka, inakuwa aje? Oya mimi niko good sana, I'm happy to see you, me too. Unaendeleaje? I'm good though. Unajua tena kijana gentleman. Basi stories zikawa zinaendelea. Sasa huyu mama wakati anapiga piga story hapa za hapa na pale, wana smile na nini, mama akawa anajichekesha hapa, anamwambia head like kama una watoto hivi. Mama akamwambia sina watoto wengi, mimi na watoto wawili tu. Oh, mshikaji anasema watoto fulani wakubwa eh. Basi wakati wanapita hapa, mshikaji akawaona, sasa anawafahamu, akasema oh, akamuita huyo mmoja, akamuita Ariana. Mama akasema unawafahamu? Akasema yes, nawafahamu. Mama kadua, unawafahamu vipi wewe? Unajua wewe, oya mjini hapa tunawajua watoto. Ah, okay, oh, nilipata bahati ya kuwajua. Okay, lakini una watoto wakubwa kweli. Mama akasema hapana, mimi niliwahi tu kuzaa. Unajua tena nilizaa na miaka 16 fulani huko nyuma. Ah, sio mkubwa mimi, ukinitazama unaweza ukajua kama kabibi fulani, lakini mimi ni kadogo, niliwahi tu kuzaa. Usishangae nimekuwa na mitoto mikubwa. Jamaa akasema of course nilikuwa nakutazama kama kabibi fulani, lakini kumbe uliwahi tu kuzaa. Shangaa na watoto wakubwa wanakaribia umri wako bana. Hamna, mimi ni kadogo. Oh, inawezekanaje? Okay, sema wewe ni mrembo bana, I'm just kidding. Wewe ni mrembo nakutania bana. Of course unaonekana uliwahi kuzaa. Yes, tu miaka fulani, unajua tena tuliwahi utundu. Basi sawa, leo ni siku nyingine, mshikaji wetu anaitwa Mr. Gerard ana meet na mrembo Ariana akiwa anaendesha zake bicycle. So akakutana naye hapa akamwambia, okay, nashukuru bana, ile siku ambayo ulinisaidia kufungua mlango, siku hizi naweza nikafungua mwenyewe, nimekuwa master of this. Kamwambia kweli? Yes, na enjoy kinoma nikifungua mlango. Dakika mbili asije jini mkata kamba, bishosti huyu hapa hapendi kabisa kuona dada yake anasogeleana na wanaume, anaitwa Zendaya. Kaja hapa, hi, mnaendeleaje? Ehe, mnaongea nini? Unaongea nini na huyu brother kaka? Jamaa akasema oya, naona mambo yashakuwa mengi, basi mimi ngoja nipite na mimi, I think next time tutaonana. Oya, kabinti nongo akakabaki na sister yake. Oya, sikiliza, wewe ni kama dadangu, kwa nini unazoeana na wanaume? Alafu sikiliza, wakaja ndani, kesi ni ile ile, hao mablaza wanavaa hereni hao. Oya, hawajai kuwa watu, hawatakuja kukufanya mbaya, hutaamini. Sasa si bora huyo blaza kaka nje, mwenzake ajui kama hapa ndani pia kuna moto. Basi stories zikawa zinaendelea, lakini warning inatolewa pia. Sasa leo wakati yuko zake huku chumbani, mshikaji kaja kama ilivyo ada, kiuno kwanza, mengine anaendelea. Wampoto, sikiliza hapo, ujue nilipokaa ni sehemu ya gia kabisa, ukiniacha nafanikiwa. Shosti kagoma kabisa, nikamwambia wasikiliza, akamwambia mimi nakupa muda, fikiria juu ya hili. Yaani mimi nataka tujiki jiki. Unajua mshikaji wa ajabu, afu katandua shuka lenyewe, akamwambia wewe vipi bana, unajivunia kujua kutandika mashuka, unaona mwenyewe umejipata. Mtoka hapa. Hapo ujue mshikaji ni nini bana, anachonichekesha ni kwamba yeye sio kwamba anahitaji eti awe na mahusiano labda anamtongoza. Yeye anataka tamu tu. Yaani yeye mdote anachokitaka ni tamu. Kwa hiyo Bishosti vile anasingua anaona sio kweli. Anyways, karibu hapa inaitwa Afrix Movie Recap kutokea popote ambapo na enjoy kuitazama. Make sure unadropisha comment yako, una subscribe as usual, tunaenda pamoja. Basi kesi bana leo ikawa crossed like hivyo baada ya mshikaji kukosa utamu. Leo ni siku nyingine.
Mwamba alikuwa amerudi tena kwenye shughuli za kufuatilia utamu kwa Bishosti. Gonga mlango, Ariana, Ariana wapi? Bishosti afunguiwe. Anamjua mshikaji kama beberu, yeye akitaka lake lazima lifanikiwe. Kamwambia okay poa, utaona nitakachokifanya. Sasa leo wakati wa michili hapa sebreni, kamwambia mamake, mama sikiliza, kuna kitu cha ajabu hapa ndani. Mfanyakazi wako bana ana mambo za hovyo sana. Katika Bishosti kakobize na TV. Kamwambia bana, alichokifanya alikuwa amelala chumbani and then ngoja kwanza, akati anasimulia Bishosti akawa amemletea maji na alikuwa ameoda maji. Akamwambia niwekee maji kwenye glass. Sasa akati anaweka maji kwenye glass bana, jamaa akakwepesha maksudi hapo. Bana, akakwepesha maksudi, Bishosti kaeka chini. Akamwambia mama, mtazama ajue atakuweka maji, ana akili kweli. Bishosti akamwambia mama, amekwepesha mwenyewe. Mama akamuuliza una akili wewe? Yaani unashindwa kuweka maji kwenye glass? Akamwambia mama, hapa ikawa ni doubt hapa na pale. Bishosti ameingilia kati, huyo hapa anaitwa Zendaya. Akamwambia mama, mtoto wako ni mwongo, nimemwona kwa macho yangu kwa kukwepesha glass mwenyewe. Akamwambia nitakuja kukubaruza vibao wewe, nitakuja kukubaruza vibao, unaingilia miche zisizokuhusu. Lakini hii time pia mshikaji alikuwa amemsingizia shosti wa kuitwa Ariana kwamba alikuwa amefungua gas na ameenda kulala chumbani na muda wote wakati anamuita alikuwa amejifungia, hataki kufungua mlango. Mama akamwambia sikiliza wewe fala, unataka kuchoma nyumba ya watu, unajua gharama za huu mjengo, unaenda kujifungia ndani na gesi umeiacha on, lengo lako ni nini kwa mfano? Sasa Bishosti ai. Baadaye bana kaondoka. Huyo kachapa mwere. Mshikaji kamwambia sikiliza Zendaya, nitakuja kukutia mambato, naingilia kesi zisizokuhusu. Kamwambia mama, mbona kama nyinyi hamnaga ubinadamu humu ndani? Asa leo ni siku nyingine tena wamemeet na mshikaji wako wanapiga stories, wanafurahia maisha. So unajua tena mama bana anampenda sana Mr. Kipala Ngoto, lakini jamaa ni kama hana time na mama kabisa. Mimi nikimtazama akili zake sijui zipo kwa nani. Basi mama anajisikia raha mwenyewe, anajilaza kwa mshikaji kwenye mabega nini. Lakini leo kubwa zaidi walikuwa wanakubaliana appointment kwa ajili ya outing date ya kifamilia. Sasa yani ni out ambayo kama familia wanatoka jioni kwa ajili ya kupata dina. Basi bwana wakawa wamepeana taarifa leo nyumbani, wakati usafi unaendelea, mrembo huyu hapa akawa amekuja wa kuitwa Zendaya, amekuja kumsalimia Ariana, akamwambia I miss you sister, unajua anampenda sana. Akamwambia naweza kukusaidia kufanya usafi? Okay, nikusaidie kufuta vumbi wapi na wapi, lakini mbona nimemaliza? Embo acha. Akamwambia hapana, wewe ni kama dadangu, mimi lazima nikusaidie usafi. Asa anamjua mamake pia namna ambavyo huwa ana complain akimwona anafanya fanya vitu kaizo hapo hizo. Basi dakika mbili akaja madam huyu hapa akamuuliza, oya, sasa sikilizeni, acheni na hizo story zenu. Kesho no, baadaye tutakuwa tuna dina, atakuja mgeni anaitwa Mr. Gerard, amenialika, kwa hivyo tutakwenda kupata hiyo dina pamoja, kwa hiyo inabidi mpendeze. Sasa mshikaji wangu wa kuitwa Jerry, ukipenda mwite Jay, akamwambia huyu house girl kwamba sijui hata utavaa kitu gani ndugu yangu, na vile unaga pamba. Lakini mdogo mtu kaingilia chorus katikati, mamake akamwambia wewe nyamazeni, sitaki makelele. Akamwambia wewe brother, mbona anakuwa anadharau watu wengine, mimi ananiboa, yani familia sijui mkogaje. Basi kama ilivyo kawaida bwana, unajua tena familia watoto ambao wamefuatana kugombana ni kawaida, hawajai kuwa wote hata siku moja. So kabishosti kako mtu kati, yani unaambiwa akaelewi jambo bwana, watu wakapigana vikumbo makelele. Basi baadaye ilipofika mida ya night, akabishosti kakaleta ili hapa gauni, kakamwambia sikiliza, kesho kwenye mtoko wetu ano, hii ni mida fulani ya jioni. Akamwambia baadaye baadaye hivi utavaa nguo yako hii hapa, ili kwa ajili ya kwenda kwenye hiyo out, si ndio? Sasa nataka utokelezee uwe chichi check out. Akamwambia sikiliza bwana, unajua hii nguo tena ni mpya, mama alikununulia, itakuwaje? Akamwambia feel free. Basi leo bana Mr. Gerard akawa ameitembelea hii familia as usual, alikuwa ameahidi leo atakwenda dinner. Anasema oh nice place, lakini inafanana kidogo na chumba changu, hakuna shida. Basi bwana, unaambiwa kaja Ariana amependeza kinoma. Mama kwanza kashtuka, mama mjengo kuitwa Mona. Ai, hoya wewe vipi, umeitoa wapi hiyo nguo? Lakini hakumuuliza hiyo, alisema tu moyoni, akaona huyu nitakutana naye, ngoja kwanza, anawezaje kupendeza kuliko mama mjengo? Yani sasa mshikaji akawa anamwangalia sana Ariana, ikabidi Zendaya aje kumziba kwa mbele, akamwambia hi Mr. Uchebe. Unajua tena kanafahamu kama mshikaji ana nia fulani hivi. So mama akamwambia okay nice, this is my family and tunaweza tukajoin tukaenda huko. Baadaye bwana wakawa wamerudi kwenye dina yao, mshikaji akawa anawasifia familia iko cool nini, lakini kubwa zaidi amevutiwa pia na namna ambavyo Ariana amependeza pia, akasema mnapendeza especially pia naona mpo good, na nikimtazama bindia hapa pembeni yuko poa. Mimi naenda zangu. Okay, sawa. Sasa mama hajapenda kabisa hiyo kiuli, yani hiyo kiuli hajapendezwa kabisa hapa ndani. Unaambiwa alivyorudi kumsindikiza mgeni, shughuli ipo kwa Bishosti hapa. Kamuuliza, oya, unawezaje kuvaa nguo za mwanangu? Unawezaje kutupia kodi za mwanangu? Eti unataka kupendeza? Yani umeanza kujisahau, unajiona wewe ni moja kati ya wanafamilia humu ndani. How dare you? How dare you? I will slap you. Mama anaambiwa mkono ni mwepesi kinoma bwana. Mshikaji naye anakazia. Oya mama, sema naye huyu apige magoti kwanza aite mvua. Sasa sikiliza, ita mvua alafu sikiliza mwanangu J, make sure huyu anaita mvua mpaka nitakapokuja baadaye. Mimi natoka mida hii hapa hii. Oya mshikaji kaona hii nafasi. Alafu sikiliza, mama amesema wewe unanisikiliza. Sasa unaonaje sasa hivi hata ukinipa wampoto kidogo kidogo tu kwa mfano, unajua hapa hatuwezi kuchelewa. Sikiliza, hapa hamna watu. Mimi ukiniruhusu hata nikipita kwa nyuma hapo nikibend down bend down tunafanikiwa. Oya. Bishosti amechoka kinoma na ya maisha, lakini hana cha kufanya. Basi bwana, leo wakati amelala zake chumbani, mshikaji akaja kwa sababu ni mpambanaji. Unajua mpambanaji huwa hachoki hata siku moja. Wanaume, najua tunafahamu vile ambavyo tukiamua kupambania jambo bwana, lakini msijibu, baadhi ya tabia inabidi mziache. Leo mshikaji anasema ama zake ama zangu, yani liwalo na liwe. Kaingia kwa shuka, mama amelala, anakuta ba mtu huyo hapa, anamwambia wife material, you know what, niko moto kinoma na joto fulani kama nguruwe. Unajua nguruwe. Hasa mama kaona wewe sitaweza huu mchezo. Umeingia saa ngapi kwenye bedi? Mshikaji anamwambia wewe tulia sasa, chagua moja. Hapa inabidi tule vitu kwa raha na wewe uenjoy, au ni force nipate utamu peke yangu. Ile anataka kufanikiwa mama anayo. Oya. Mshikaji huyo hapa leo anasema lazima kieleweke, shachoka maisha haya. Kwani shingapi? Mama niache. Kamwambia sikiliza wewe, niko mwishoni. Ai. Basi sawa bana, kutokea popote ambapo umekuwa ukitazama hii hapa inaitwa Iflix Movie Recap. Mimi ni jirani binamu, naitwa SIMBA, nitazama. Mimi nikuahidi tu kwamba nitarudi na sehemu ya pili na mwendelezo fresh na kali ya kazi yetu hii hapa bomba kutokea hapa hapa Iflix Movie Recap. Mida hii hapa mimi nikuruhusu kunywa maji, kumeza mate, kumsalimia Shostito wako, lakini pia unaweza kumwambia hi, vipi umeitazama Iflix Movie Recap? Atakujuza. Subscribe kwa ajili ya kupata mwendelezo wa hii kazi. Hilo hapo ndo nakusisitiza, hakikisha umesubscribe ili kwa ajili ya kumalizia kazi yetu bomba hii hapa kutokea kwetu hapa hapa Iflix Movie Recap. Shout out kwa Gerard, Mr. Muna, Mr. Zendaya, Ariana J, Jerry Kamsi. Mimi tutaonana baadaye ndugu yangu kwa ajili ya kumalizia kazi yetu bomba. So kwa muda huu hapa, ngoja mimi nikwambie tu bye bye.